Naam, ni wakati wa kupakua ndani ya BAMBIKA 254. Jina langu ni Peter Nyongesa na karibu tuangazie habari ambazo zimegonga vichwa vya habari, ikiwa ni siku ya Jumatatu, ikiwa ni tarehe 3, na tunaanza moja kwa moja na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Tunaanzia moja kwa moja kule Kirinyaga ambapo mwili wa mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 42 umepatikana bila nguo katika shamba la ndizi katika kijiji cha Isangi, Mwea Mashariki. Mwanaume huyo ambaye ametambulika kwa jina Hesbon Munene, mwili wake umepatikana mita chache tu zilizokuwa nguo zake. Kulingana na ndugu yake Francis Muridhi, amesema Munene alikuwa na matatizo ya kiakili, huku mamake Nancy Wangethi akisema mwanawe alipenda sana kula miwa na huenda aliuliwa shambani kwa kupatikana na akila miwa ya majirani, huku mwili wa Munene ukipelekwa katika hospitali ya hifadhi ya maiti ya Kerugoya kule Kirinyaga. Na tukiangazia habari zingine ni kwamba dereva na makondakta wawili watiwa nguvuni kwa kukiuka sheria za halmashauri ya kitaifa kuhusu uchukuzi na usalama barabarani. Imemkamata dereva na makondakta wawili waliopatikana wakining'inia vibaya kwenye matatu iliyokuwa mbioni. Katika picha ya video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, mmoja wa makondakta hao alionekana akining'inia kwa njia hatari na hata kuonyesha miguu matatu nyingine ambayo kwa upande wake ilionekana kuiga mchezo wa mieleka. Matatu hiyo ilikuwa katika barabara ya Buruburu. Kulingana na taarifa ya halmashauri hiyo, watatu hao walifunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Na NTSA inahimiza Wakenya wote kuwa makini kwa kuripoti visa vyovyote vya utofu wa nidhamu barabarani. Na tukisonga mbele ni kwamba wabunge wa kaunti ya Kitui wataka baa la njaa kutangazwa janga la kitaifa. Wanachama wa bunge la kaunti ya Kitui wametoa wito kwa serikali kutangaza hali ya ukame uliokithiri katika baadhi ya maeneo humu nchini kuwa janga la kitaifa. Spika wa bunge hilo Kelvin Katisya alisema licha ya serikali kuingilia kati na kusambaza chakula cha msaada katika maeneo yaliyoathirika zaidi, mikakati mingine inapaswa kutekelezwa ili kuwakinga walioathirika dhidi ya athari za ukame. Ikumbukwe kwamba juma lililopita Rais William Ruto alianzisha msafara wa chakula cha msaada kwa takriban Wakenya milioni 3.5 walioathirika katika kaunti 23 humu nchini. Kutokana na hali hiyo, wanachama hao 57 wa bunge la kaunti ya Kitui wameapa kupea kipaumbele kupitishwa kwa bajeti ya ziada kwa hisani ya serikali ya kaunti hiyo ili kukabiliana na makali ya ukame na tatizo la maji linalokumba kaunti hiyo. Aidha, wanachama hao walihudhuria warsha ya uhamasisho wa wiki moja katika kaunti ya Mombasa kabla ya kikao cha kwanza hapo kesho siku ya Jumanne. Walilalamikia kwamba wakazi zaidi eneo hilo wanaendelea kukabiliwa na njaa na wakatoa wito kwa kubuniwa kwa mikakati ya dharura ili kukabiliana na hali hiyo. Hali kadhalika walisema eneo hilo linakumbwa na uhaba wa maji na ukame katika baadhi ya sehemu za kaunti hiyo. Ndivyo mambo yalivyo, na hiyo ndiyo taarifa zetu, ama hizo ni baadhi ya taarifa zetu ndani ya BAMBIKA 254. Jina langu ni Peter Nyongesa. Kumbuka kusubscribe, kucomment na kushare. Alamsiki.